Each and every one of you.
Asante kwa sababu ya kukusanyika.
Few minutes we are going to hear from you, Lord.
Kwa dakika chache tu tunakwenda kusikia kutoka kwako Bwana.
Holy Spirit, you take complete control.
Roho Mtakatifu ukatamalaki mwenyewe.
In Jesus' mighty name we pray.
Katika jina la Yesu tumeomba.
Amen.
Amen.
We go to Genesis
Tunasoma katika kile kitabu cha Mwanzo,
chapter 39
Mwanzo sura ya 38
and verse 2.
na ule mstari wa 2.
The Lord was with Joseph, and he was a successful man, and he was in the house of his master, the Egyptian.
Mungu alikuwa pamoja na Yusufu na alikuwa ni mtu ambaye amebarikiwa na kustawi katika nyumba ya bwana wake.
And his master saw that the Lord was with him, and the Lord made all he did to prosper in his hands. So Joseph found favor in his sight and served him. Then he made him overseer of the house, and all that he had he put under his authority. 3 and 4.
Nitasoma ile Mwanzo sura ya 39 mstari wa 3 na wa 4. Bwana wake akaona ya kwamba Bwana yu pamoja naye na ya kuwa Bwana anafanikisha mambo yote mkononi mwake. Yusufu akaona neema machoni pake, akamtumikia, naye akamweka msimamizi juu ya nyumba yake yote, na yote yaliyomo akayaweka mkononi mwake.
You see three things here in these three verses.
Tunaona vitu vitatu katika hii mistari miwili,
Joseph was a successful man.
ya kwamba Yusufu alikuwa ni mtu ambaye amefanikiwa,
Verse 3, Joseph prospered. Verse 3, the Lord made all he did to prosper.
na ule mstari wa 3 anasema kwamba Bwana akafanikisha mambo yote katika mkono wake.
And you see, and all he had, he had put under his authority. He was a man of authority.
Na tunaona kwamba yote aliyokuwa nayo akayaweka mkononi mwake. Kwa hiyo alikuwa ni mtu wa mamlaka.
So you see, Joseph was successful,
Kwa hiyo tunaona kwamba Yusufu alikuwa amefanikiwa, alikuwa amestawi,
prosperous, and was a man of authority.
lakini pia alikuwa ni mtu wa mamlaka.
There's only one thing here.
Kuna kitu kimoja hapa,
Before all this happened,
kabla haya yote hayajatokea,
the Lord was with Joseph.
Mungu alikuwa pamoja na Yusufu.
The only thing which you, if you want to succeed,
Kwa hiyo kama unataka kufanikiwa,
if you want to be prosperous, if you want to be in authority,
kama unataka kustawi, kama unataka kuwa mtu wa mamlaka,
you need to make sure that the Lord is with you.
unatakiwa kuhakikisha kwamba Mungu yuko pamoja na wewe.
You need to find favor in the eyes of the Lord.
Unahitaji kupata kibali mbele ya macho ya Mungu.
Look at verse 4. So Joseph found favor.
Katika ule mstari wa 4 anasema Yusufu akaona neema.
When the favor of the Lord is with you,
Kama upendeleo wa kimungu au kibali cha kimungu ukiwa na wewe,
there is nothing which can be against you.
hakuna kitu kinachoweza kwenda kinyume nawe.
You may be having issues.
Tunapokuwa tunakutana na changamoto mbalimbali,
You may be having problems.
labda pengine unaweza kuwa na matatizo fulani,
But if the favor of the Lord is with you,
lakini kama kibali cha Mungu kiko na wewe,
you will overcome all the problems.
wewe utayashinda matatizo yote.
If the Lord is with you,
Kama Mungu yuko pamoja na wewe,
the problems cannot be your problem.
matatizo yako hayawezi kuwa tatizo.
It cannot be a problem anymore.
Yaani hayawezi kuwa tatizo kabisa.
Still in that problem. Still in that problem,
Pamoja na kwamba unaweza ukaendelea kubaki katika hilo tatizo, lakini utaweza
he is successful. Issue is many of us.
Yes.
Praise. The issue is everyone wants to be successful,
Jambo ni kwamba kila mmoja anapenda kufanikiwa,
but they are not successful.
lakini hawajafanikiwa.
There are many reasons.
Kuna sababu nyingi.
One thing you need to ensure is you should be hardworking.
Kitu kimoja ninachotaka ni kuhakikishia ni kwamba unatakiwa kufanya kazi kwa bidii.
You cannot be lazy and be successful.
Hauwezi ukawa mvivu alafu ukafanikiwa.
Number two,
Na kitu cha pili, unapaswa kumpendeza Mungu.
you need to please God. You need to make sure that you do things which please God.
Unapaswa kuhakikisha ya kwamba unafanya mambo ambayo yanampendeza Mungu.
You walk in the will of the Lord.
Unatembea katika mapenzi ya Mungu,
You work in the will of the Lord.
unatembea katika mapenzi ya Mungu,
You talk in the will of the Lord.
unaongea katika mapenzi ya Mungu.
Whatever you do must be in the will of the Lord.
Kila unachokifanya kinapaswa kuwa katika mapenzi ya Mungu.
So if you walk, work, talk in the will of the Lord,
Kama unatembea unaongea, ongea katika mapenzi ya Mungu.
then you will see things working together for your good.
Sasa kutoka pale utaona mambo yote yanafanya kazi pamoja kwa ajili ya mema yako.
The scripture says all things work together.
Biblia inasema ya kwamba mambo yote yanafanya kazi pamoja.
So it can be good, it can be bad for you now.
Sasa mambo yanaweza kuwa ni mazuri au mabaya kwa muda, lakini kila kitu,
But everything, good, bad, whatever is happening,
mambo mabaya au mazuri, chochote kinachotokea
shall work together for your good.
yanatakiwa yafanye kazi kwa ajili ya mema yako.
Joseph was sold as a slave.
Yusufu yeye aliuzwa kama mtumwa, hakikuwa kitu kizuri,
It was not a good thing. But because he was sold as a slave,
lakini kwa sababu aliuzwa kama mtumwa,
he became the prime minister in Egypt.
lakini alikuja akawa waziri mkuu wa kule Misri.
Sometimes some things happen which is not good in your life.
Inawezekana wakati mwingine kuna mambo ambayo yanatokea sio mazuri kwenye maisha yako, lakini
But God can turn it around for your good.
Mungu anaweza akageuza hayo mabaya akawa kwa ajili ya mema yako.
Joseph was put in the pit. He was put in a hole down there.
Yusufu yeye alikuwa amedumbukizwa katika shimo ndani,
But it was not going to create any problem for him
lakini haikuweza kutengeneza tatizo lolote kwake.
because the Lord was with Joseph.
Ni kwa sababu Mungu alikuwa pamoja na Yusufu.
His brothers tried to kill him.
Ndugu zake walijaribu kumuua
He didn't die
lakini hakufa
because the Lord was with Joseph.
kwa sababu Mungu alikuwa yuko na Yusufu.
Sometimes people may try to put you down,
Wakati mwingine watu watajaribu kukushusha chini,
but understand the Lord is with you.
lakini tambua ya kwamba Mungu yuko na wewe.
Sometimes your brothers, sisters, your family members may hate you, may cheat you,
Inawezekana wakati mwingine ndugu zako kabisa wa damu, labda kaka zako au dada zako, wanaweza wakakuchukia au wakakudanganya,
but understand the Lord is with you.
lakini tambua ya kwamba Mungu yuko na wewe,
And it's the will of the Lord that you prosper.
na ni mapenzi ya Mungu ya kwamba wewe ustawi.
If you walk and work according to the will of the Lord.
Kama unatembea, tembea katika sawa na mapenzi ya Mungu.
Joseph was prosperous in Egypt.
Yusufu alistawi akiwa Misri.
Egypt represents the enemy.
Misri inawakilisha adui,
Joseph was prosperous in the midst of the enemies.
lakini Yusufu alistawi katikati ya maadui.
It is the will of the Lord
Ilikuwa ni mapenzi ya Mungu ya kwamba wewe ustawi.
that you be prosperous. There may be enemies surrounding you,
Inawezekana pengine kuna maadui wamekuzunguka,
but he can still make you prosperous in the midst of the enemies.
lakini bado anaweza kukufanya wewe kustawi katikati ya maadui zako.
There was no family member in Egypt related to Joseph.
Hakukuwa na ndugu yoyote ambaye alikuwa anahusiana na Yusufu akiwa kule Misri.
He had no friend in Egypt. He had no friend.
Hakuwa na rafiki yoyote kule Misri.
There was no family in Egypt.
Hakuwa na familia yoyote kule Misri.
He was alone.
Alikuwa peke yake.
But the Lord made him prosperous.
Lakini Mungu alimfanya kustawi.
He was alone
Wewe unawezekana uko peke yako.
together with God.
Hauko peke yako, uko na Mungu.
So you don't need to have a lot of people surrounding you.
Hauhitaji kuwa na watu wengi sana ambao wamekuzunguka.
God was with Joseph.
Mungu alikuwa yuko na Yusufu.
So you only need God to be with you.
Kitu kimoja tu unachohitaji ni kwamba Mungu awe na wewe.
Many people tried to kill him, kill Joseph.
Watu wengi walitaka kujaribu kumuua Yusufu,
But the Lord protected him everywhere.
lakini Mungu alimlinda kila alikoenda.
The enemy may try to kill you.
Adui anaweza akajaribu kutaka kukuua,
He may steal your money.
anaweza akaiba pesa zako,
He may steal your health.
anaweza akaiba afya yako, lakini hakikisha ya kwamba
But make sure you stay with God in every time.
kaa na Mungu kila wakati,
And make sure that God is on your side.
na hakikisha ya kwamba Mungu yuko upande wako, na hapo sasa atakuokoa, kwa sababu ni mapenzi ya Mungu
And then He will deliver you. Because it's the will of the Lord that every born-again believer
ya kwamba kila mtu aliyezaliwa mara ya pili astawi.
be prosperous. Verse 4 here, Joseph found favor in the sight and served him. Then he made him overseer of the house and all that he had put he put under his authority.
Ule mstari wa 4, Yusufu akaona neema machoni pake, akamtumikia, naye akamweka awe msimamizi juu ya nyumba yake, na yote yaliyomo akaweka mkononi mwake.
It's the will of the Lord
Kwa hiyo ni mapenzi ya Mungu
that every born-again believer
ya kwamba kila mtu ambaye amezaliwa mara ya pili awe kiongozi,
be a leader, a man or a woman in authority.
awe ni mwanamume au mwanamke mwenye mamlaka.
That's why he created Adam and Eve.
Na ndio maana alipomuumba Adamu na Hawa alisema
He said, be fruitful and multiply
uzae na uongezeke
and have authority.
na uwe na mamlaka.
Authority is something which God has given you.
Mamlaka ni kitu ambacho Mungu amekupatia.
You need to learn to use your authority.
Inabidi ujifunze kutumia mamlaka yako.
You may be working in an office. You may be working in an office.
Labda pengine utakuwa unafanya kazi katika ofisi fulani,
You may be running a business.
au labda utakuwa unafanya biashara zako mwenyewe, au labda pengine unafanya kitu chochote kile.
You may be doing something, whatever it is. But understand, in the area you are working,
Lakini tambua kwamba katika ile eneo unalofanya kazi wewe unayo mamlaka, sio wale wasioamini.
you have the authority, not an unbeliever. You need to use your authority.
Unatakiwa kutumia mamlaka yako.
You need to learn to use your authority.
Unatakiwa kujifunza kutumia mamlaka yako.
Hallelujah. It is the will of the Lord that you be prosperous.
Kwa hiyo ni mapenzi ya Mungu ya kwamba wewe ustawi,
And when the Lord is with you,
na Mungu anapokuwa na wewe utapata kibali
that you will find favor in every adverse situation.
katika kila jambo, katika kila hali, pasipo kujali hali yoyote.
Whatever the situation is, there may be drought, but you will still eat.
Inawezekana pengine ni ukame, lakini bado unaweza kuendelea kula.
You may be poor,
Labda pengine ni maskini,
but everything where you want to pay money, you will pay money.
lakini utajikuta kila kitu ambacho unataka kulipia pesa utalipa.
Circumstances may not be favorable,
Inawezekana pengine mazingira yasiwe yana upendeleo kwako,
but when the favor of the Lord is with you,
lakini kama kibali cha Mungu kiko na wewe,
everything shall rearrange.
kila kitu utajikuta kinakuwa kinapangika.
Some people will move.
Kuna watu wanaweza wakaondoshwa, kuna watu pia wanaweza wakaletwa kwenye maisha yako.
Some people will come in. Some things may change.
Kuna vitu vinaweza kubadilika,
Hallelujah.
Amen.
But it is for your favor.
lakini hii yote ni kwa ajili ya kibali chako.
Sometimes your good friend may leave you,
Inawezekana wakati mwingine hata wale marafiki wazuri unaowapenda wakakuacha,
but understand it's for your good.
lakini tambua ya kwamba hiyo ni kwa ajili ya mema yako.
Sometimes you may lose your job.
Wakati mwingine unaweza ukapoteza kazi yako, lakini hiyo inaweza ikawa ni kwa ajili ya mema yako.
It may be for your good. Hallelujah.
Amen.
So make sure whatever you do,
Kwa hiyo hakikisha kwamba chochote unachokifanya
you do according to the will of the Lord.
fanya sawasawa na mapenzi ya Mungu,
And make sure in whatever you receive
na hakikisha kwamba kila unachokipokea kutoka kwa Mungu unapaswa kutoa shukrani.
from God, you should give thanks. You know, Joseph, after going through all these problems, he never complained.
Unajua Yusufu baada ya kupitia hayo yote aliyokutana nayo hakuwahi kulalamika.
It's our habit, it's the problem of our people that we complain in each and everything.
Ni tabia yetu ya kwamba watu wengi huwa wanapenda kulalamika kwenye kila kitu, lakini
But Joseph, after going through all these problems, he never complained.
Yusufu baada ya kupitia haya yote hakuwahi kulalamika.
He knew it is the will of the Lord.
Alitambua ya kwamba yalikuwa ni mapenzi ya Mungu,
And he knew that one day he is going to be the leader.
na alijua ya kwamba siku moja atakuja kuwa kiongozi.
But I want to tell you today, one day you're going to be the leader.
Lakini nataka nikwambie leo, siku moja utaenda kuwa kiongozi,
You're going to be a man or a woman in authority.
utaenda kuwa ni mwanaume au mwanamke mwenye mamlaka, kwa sababu Mungu yuko na wewe kuanzia sasa na kuendelea.
Because the Lord is with you. From now on, wherever you go, wherever you step in,
Popote pale unapoenda, popote hatua yoyote unayokwenda kuichukua, utakwenda kupata kibali na utakwenda kustawi na utakwenda kuwa na mamlaka katika kila unachokifanya, katika kila unachokiongea, katika ofisi ambayo unafanya, nyumbani, mtaani, masokoni, utakuwa na mamlaka.
you shall find favor. And you will be prosperous. And you will be having authority in what you are doing, in what you are speaking, in the offices you are, at your homes, in the streets, in the marketplace, you will be having authority. The Lord wants to lift you, want to promote you, so that you be a man or a woman of authority.
Mungu anataka kuinue, Mungu anataka akupandishe ili kwamba uwe ni mwanaume au mwanamke mwenye mamlaka.
The Lord is with you.
Mungu yuko na wewe, na kuanzia sasa na kuendelea, hiyo ndio sehemu yako ya kwamba ustawi.
And from now on, this is your portion. You will be prosperous.
In every situation,
Katika kila hali utapata kibali, kwa sababu Mungu yuko na wewe.
you will find favor because the Lord is with you. In the mighty name of Jesus, I pray, I declare upon you that you shall find favor and you will be in authority.
Katika jina la Yesu ninaomba, ninatangaza juu yako ya kwamba upate kibali, ya kwamba upate mamlaka, ya kwamba ustawi.
You will be prosperous. I declare upon your life, you will be successful.
Ninatangaza juu ya maisha yako, utakuwa ni mtu mwenye kufanikiwa.
I declare it upon your life.
Ninatangaza juu ya maisha yako,
Your problems, whatever was harassing you, disturbing you,
matatizo yoyote yale ambayo kwamba yanakusumbua, ni wakati ya hayo matatizo kuondoka.
it's time to leave. In the name of Jesus, I speak it upon your life.
Katika jina la Yesu ninatangaza hiyo juu ya maisha yako.
Receive it in Jesus' name.
Pokea hiyo katika jina la Yesu.
Let's close our eyes.
Tufunge macho yetu.
Father, I thank you.
Baba, ninakushukuru.
We thank you for this time.
Ninakushukuru kwa ajili ya wakati huu.
These people, Holy Spirit, touch them,
Hawa watu, Roho Mtakatifu, waguse
each and one of them.
kila mmoja wao,
What they heard, the word
kile ambacho wanacho
must be alive in their lives.
kiwe hai katika maisha yao.
Touch each and every life, Lord.
Mguse, gusa maisha ya kila mmoja Bwana.
Lama shi arakana, zima anisha taba, zima oni halaba, tisha kalaba. They be prosperous,
Ya kwamba wastawi, ya kwamba wafanikiwe
they be successful, and they are leaders. They are leaders in Jesus' mighty name.
na wawe viongozi katika jina la Yesu.
Amen.
Amen.
God bless you.
Mungu akubariki.